Mtume ameletewa kihori kidogo cha maji. Alipoletewa maswahaba wakaja wengi pale, kila mmoja ataka hayo maji. Vipi? Asema maji hakuna, yaliyobakia ni hayo ya kunywa na ya kutawadha. Mtume alinyanyua mkono wake, ikawa maji yachirizika kwenye vidole vyake, wakatawadha maswahaba waliokuweko na wakana na wakaondoa kiu zao. Saidina Jabir alipoulizwa, mulikuwa wangapi nyinyi? Saidina Jabir asema hata tungekuwa 10,000 yangetutosha maji, lakini tulikuwa kama watu 1,000, tulikuwa watu 300, kila watu walikuwa na riwaya yao, lakini ni watu zaidi ya 200 walifaidika na maji yaliyotoka katika vidole vya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ikiwa Saidina Musa maji ya kuwanywesha Banu Israila ilibidi atoe fimbo apige jabali ndo kutoke, fanfajarat minhu 12 aina qad alima kullu unasin mashrabahum. Maji yalipotoka kwenye jabali, Mtume maji yake yalitoka kwenye vianda vyake. Ndugu zangu Waislamu,